Ya Chama cha Mapinduzi kuanza mchakato wa kumpata kada atakayekiwakilisha chama hicho katika kinyang'anyiro cha kuwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya tano, Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa leo ameungana na makada wenzake mjini Dodoma kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya kuteuliwa kukiwakilisha chama chake na kuanza kutafuta wadhamini katika wilaya ya Dodoma mjini. Mwandishi wetu Jamila Omar ana taarifa zaidi.
Sote ni sina mpango wa kushindwa.
Ni majira ya saa 10:30 jioni katika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi mjini Dodoma. Lowassa anajitokeza kutumia haki yake ya kidemokrasia kuwania nafasi ya juu kabisa katika chama chake kwa kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya kuteuliwa kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya kugombea uraisi, huku akisema kuwa safari yake ya matumaini inaingia katika hatua ya pili, lakini akiwasisitiza wana CCM na wananchi wote kujitokeza kujiandikisha kwa wingi katika daftari la wapiga kura. Awali Lowassa, baada ya kukamilisha zoezi la kuchukua fomu, anazungumza na wanahabari na kuwaasa wanasiasa wenzake kuachana na siasa za majitaka zilizojaa chuki, uhasama na uzushi, huku akitoa angalizo kwa vyombo vya habari kutokana na nafasi na ushawishi walionao katika jamii.
Tumechoka utaratibu wa siasa za tuhuma na matusi. Nchi yetu. Wala hatutaweza kupa viongozi kwa matusi na tuhuma. Tutawapa viongozi kwa rekodi yao. Mambo ambayo hayana maana ni matusi ya ngome ya siasa za majitaka. Tuachane nazo. Ubaneni watu kwa rekodi yao. Wewe mfanye nini toka kwa wakati fulani.
Wakati huo huo, mapema leo asubuhi, makundi mbalimbali ya wana CCM wanaomuunga mkono Bwana Lowassa yalijitokeza nyumbani kwake, yakiwemo kundi la vijana kutoka Tabora, kikundi cha wakina mama wajasiriamali kutoka mjini Dodoma na kikundi cha Simama Uhesabiwe katika safari ya matumaini na kumkabidhi mchango wao kwa ajili ya kumsaidia kuchukua fomu.
Wewe una ajenda ya kuwasogeza wanapotakiwa kufika Watanzania, huna ajenda ya kumshughulikia mtu. Kwa lengo hilo tumejitoa kwa pamoja, tumekuja hapa ili na sisi watu wa Tabora tukukabidhi mchango wetu kwa ajili ya kwenda kuchukulia fomu.
Mchango wetu wa shilingi milioni 1 tulizochangishana ni kina mama ambao wengi hawana uwezo, kina mama ntilie, wauza maji, biashara ndogo ndogo zaidi na wafanyakazi. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kukusaidia na wewe uongezee katika kuchukulia fomu.
Kwa hiyo tulikuwa tumeshaandaa mchango wetu kwa ajili ya kusapoti kwenye hiyo safari ya matumaini. Tukaona tuulete kwa ajili ya kukabidhi, ufahamu kwamba tupo na wewe na saizi tuko kwenye mchaka mchaka mpaka kufika kilele cha safari ya matumaini.
Mpaka sasa idadi ya makada wa Chama cha Mapinduzi waliojitokeza kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya kuteuliwa kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya uraisi inafikia 10 katika zoezi hilo lililoanza jana. Jamila Omar, Channel 10, Dodoma.